Waswahili wanasema kwamba kutukana kuchagulii tusi. Hii ni kauli ambayo unaweza kuitumia katika kile ambacho amekiandika msanii Diamond Platnumz kupitia Instagram page yake baada ya kuweza kuwatukana au kuwajibu kwa lugha nyingine jarida la Forbes ambalo lilitoa listi ya wasanii au wanamuziki matajiri barani Afrika, na katika listi yao ile top 10 Diamond Platnumz hakuwepo. Diamond Platnumz alitupwa nambari 28 huko, jambo ambalo lilipelekea likazua gumzo sana katika mitandao. Sasa Diamond Platnumz ameamua kuja kuwajibu na kuwatusi, kuwaambia kwamba before hamjaniweka katika listi zenu za kipumbavu, inabidi kwanza mwende mkanigugo, halafu ndo mje mniandike katika zile listi zenu. Kuna mengi sana ambayo yanaendelea. Mimi naitwa Fatma, niko na ndugu yangu wa karibu Kide the Best kwa ajili ya kukuletea mjadala huu na kile ambacho kimetokea kupelekea watu kuanza kusema kwamba kwa hiyo unataka ulinzi au unataka ile listi irudiwe. Unasemaje mshikaji wangu?
Noma sana. Sasa haya yanakuja mara baada ya Diamond ku break the internet, kuchukua deal kubwa kabisa ama kusign deal ya na kampuni moja kubwa sana ya usimamizi na usambazaji wa kazi za wasanii ambao wanafahamika kama Warner Music Group, moja kati ya makampuni makubwa sana ambayo hii inatajwa kuwa moja kati ya makampuni matatu makubwa sana duniani ya usambazaji wa muziki, ikiwemo Warner Music Group wakiwa katika namba 3, lakini pia kuna Universal Music Group pamoja na Sony Entertainment ambayo ni SME kifupi chao, sawa. Sasa Diamond baada ya kuposti hiyo posti akienjoy akihave fun na wale wahusika wale matajiri, tunakuja kushuhudia posti ya pili, hilo dongo ambalo linakuja kwa Forbes. Watu wakabaki, hey, what's going on bro, umepanic au?
Yes. Anataka ulinzi. Yaani kiukweli ile listi inabidi irudiwe.
No. Yeah.
Jamani, ile listi ya Forbes inabidi irudiwe, mnamwekaje namba 28? Iko hivi. Najua utakuwa unajiuliza ni kitu gani kinaendelea katika mitandao, kwa sababu kiukweli Diamond Platnumz ame break internet baada ya kusaini dili hilo nono ambalo Kide amekujuza la kusambaziwa kazi zake za muziki, na nadhani itakuwa si yeye peke yake, itakuwa ni record label yake kwa ujumla, kwa sababu tuliona takriban kama mwezi mmoja na nusu umepita alisaini pia, ilikuwa ni mziki kutoka kule nchini Afrika Kusini, wao pia watakuwa wanasambaza kazi zake.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo milango inazidi kufunguka na tunaona kabisa mafanikio kwenye muziki wetu wa Tanzania yanazidi kukua kwa ukubwa zaidi. Kitu ambacho Diamond Platnumz amekiandika kupitia Instagram page yake, anawaambia Forbes
Yani waje wamwangalie vizuri. Anasema kwamba ameandika Forbes kwa herufi kubwa, alafu akasema kwamba next time Google me to know what I'm real worth of before putting me on your stupid richest African musicians list. Sawa, yani Forbes wakati mwingine labda mni Google ili mjue na thamani gani ama namiliki vitu gani vya thamani kabla hamjaniweka katika listi zenu ama orodha yenu ya kipuuzi ama kipumbavu, umeona ya wanamuziki matajiri zaidi barani Afrika, umeona. Na hii inakuja mara baada ya kutrend sana hii listi ya wasanii matajiri barani Afrika ambayo ilitoka siku za hivi karibuni, ambao Watanzania kama waliishambulia sana kutokana na uhalisia kwamba haikuonekana iko fair, kutokana na kwamba itakumbukwa Diamond alikuwa ama ndiye msanii anayetajwa kuwa namba 1 Tanzania na East Africa, walikuwa wanaelekea kumtaja hivyo, japokuwa yeah, tajiri.
Tanzania, yes. Kwamba yeye ndiye msanii namba 1 tajiri.
Umeona, unapozungumzia East Africa nadhani Diamond ana lead, umeona, kutokana na vitu vingi ambavyo amekuwa akionekana.
Okay. Kabla hatujaenda huko ambako Kide anasema kwamba ana deserve kuwa namba 1 East Africa, nataka tukaiangalie kwanza ile listi ambayo ilitoka ni takriban kama wiki moja na nusu, na katika ile top 10 tunasema zile nafasi 10 za juu Diamond Platnumz aliweza kukosa.
Yeah.
Ni listi ambayo kama ilitawaliwa hivi na ndugu zetu kina Oga. Yes, Hebu tutajie ile listi alafu tuweze kujua kwamba kwa nini hapa mpaka Diamond Platnumz amekuja kuwaita wapumbavu Forbes katika listi zao za kipuuzi.
Oga, yeah. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, watu walishangazwa sana mara baada ya kuona jina hili. Inaweza kuwa sio wafuatiliaji wazuri sana wa muziki, that's why ikawashangaza pia. Namba moja alisimama jamaa kutokea Senegal, anaitwa Youssou N'Dour ambaye ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 145. Namba 2 alisimama Icon ama Akon, watu wamemfahamu hivyo, akiwa na utajiri wa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 80. Namba 3 akasimama Black Coffee, huyu aliwahi kutuburuza sana. Kuna kipindi ambacho kulikuwa na tuzo anatakiwa achukue, watu wakaamini itaenda kwa Diamond, alafu mambo yakawa ndivyo sivyo. So akaichukua Black Coffee, na hapa pia ameonekana kwenye namba 3 akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani zipatazo milioni 60.
Akaichukua mwenyewe.
Namba 4 Wizkid, Jina ambalo wengi labda walidhani lingekaa namba 1 lakini lilikuwa namba 4.
Kuna watu bro hapo hawajulikani kabisa yani.
Kuna watu wako na wawili labda. Yeah, sasa unaweza kuona.
Wewe uko unamjua namba 1?
Namba 1 sikumfikiria.
Umeona? So tuendelee na listi kwanza.
Na yeah. So Wizkid akaja kwenye namba 4, dola za Kimarekani milioni 21, Davido namba 5 20, lakini namba 6 akawa ni Don Jazzy. Umeona, moja kati ya wamiliki wa rebo kubwa za muziki Afrika, umeona eh?
Na juzi kati amemsaini Feza Kesi.
Yeah, unaona eh? Sasa Don Jazzy ana 18, lakini pia namba 7 ni Burna Boy, mshikaji wetu huyu, kaka yetu kwa Konde.
Yes, Burna Boy.
Yeah, Burna ana dola za Kimarekani milioni 17, na namba 8 alikuwa ni 2Baba aka Two Face, ambaye huyo alikuwa na dola za Kimarekani zipatazo milioni 16.5, na namba 9 alikuwa ni Rude Boy. Umeona, alikuwa anakamilisha kundi la P Square akiwa na dola za Kimarekani milioni 16.
Yes.
Namba 10 ambapo hapo mpaka hapo hajasikika Diamond wala msanii yeyote kutoka East Africa.
Yes.
Na namba 10 ilikuwa ni Timaya ambaye yeye ana utajiri wa dola za Kimarekani zipatazo milioni 12. Hawa kuanzia namba 4 alipoanza Wizkid mpaka namba 10 kwenye hii top 10 wote ni wasanii kutoka Nigeria.
Ni Nigeria. Yes, Nigeria bwana ni moja kati ya nchi ambazo wasanii wake kwenye muziki wako vizuri. Mbali tu na kutuburudisha, ngoma zao zimekuwa hit song kila unapokutana nazo, lakini pia kwenye upande wa utajiri wako vizuri.
Yeah.
Tumetajiwa listi na Kide kutoka namba 1 mpaka namba 10, hatujasikiliza jina la msanii Diamond Platnumz kutoka Tanzania wala msanii yoyote kutoka Afrika Mashariki, jambo ambalo lilizua gumzo sana katika mitandao. Watu wanajiuliza kwa nini Diamond Platnumz amekosa katika listi ile, na aliwekwa nambari 28 kama unakumbuka.
Oh yeah. Yeah, namba 28.
Na mbele ambao alikuwa amemtangulia katika hizo 20 20 alikuwepo Bobi Wine kutoka pale nchini Uganda, ambaye pia ni msanii lakini pia ni mwanasiasa, na tuliona alikuwa akigombea urais, aliingia katika kinyang'anyiro cha kugombea urais kuchuana na rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni.
Akothee Uganda. Oh yeah.
Lakini pia nafasi nyingine yani ambayo ilikuwa juu kwa Diamond Platnumz ni Madam Boss, na kuwa anazungumzia Akothee kutoka pale 254 nchini Kenya.
Yeah. Kenya. Yeah.
Watu wanahoji, yani kweli Akothee anamkalisha Simba kweli? Iko vipi yani? Kwa nini kwanza watu waliumia hivi?
Ni kutokana na mafanikio mengi ambayo Diamond amewahi kuyatamka wazi, na Diamond pia amewahi kutamka wazi, tofauti na miaka ya nyuma wakati anaanza.
Yes.
Kama alikuwa ni mzuri katika ufuatiliaji wa interviews za Diamond, alikuwa anagoma kutaja utajiri wake, lakini kwa miaka ya hivi karibuni bana, inabidi ujivunie.
Yes.
Unajua sometimes inabidi ufike.
Ulicho nacho, yes.
Yeah, niliwahi kuona moja kati ya sehemu ambayo alikuwa anapewa tuzo Snoop Dogg, afa akasema, bana, cha kwanza najishukuru mimi, cha pili najishukuru mimi, watatu nayemshukuru ni mimi pia. Yani inabidi ufike time ujivunie mafanikio yako, ndio anachokifanya Diamond.
Yes.
So kwa mafanikio mengi na vitu vingi anavyomiliki, anaamini na ana deserve kwamba anakuwa namba 1. Ameshawahi kuaminisha umma kwamba yeye ni hivyo, na si tu kuaminisha, kwa sababu ni uhalisia. Yani kuna namna tu mtu anaona anasema ya
Kwa nini unakoma unasema ni uhalisia? Unaamini kwamba kile ambacho mashabiki walikuwa wanakililia kwamba ni lazima awepo katika top 10 kwa sababu ana pesa nyingi sana. Nataka nikwambie kitu ambacho kilifanya akawekwa kule namba 28 kwa sababu utajiri wa Diamond Platnumz ni dola milioni 5 za Kimarekani, sawa na bilioni 11 za Kitanzania.
Bilioni 11.
Ndio utajiri ambao anamiliki Diamond Platnumz.
Oh yeah.
Ukiangalia katika list yako ya wale top 10, naomba turudi kwenye list yako top 10 pale.
Oh yeah.
Tena not list yako, ni list ya Forbes.
List ya Forbes.
Nisikukosea adabu kiukweli. Hii ni list ya Forbes, si list ya Kide the Best.
Yeah.
Umeona? Niambie, ngoja tuone kitu kimoja. Dola, yes, hawezi kukaa kwa sababu ukiangalia hapa ni milioni 145 dola za Kimarekani, milioni 180.
Hawezi kukaa.
Mtu wa nambari 10 ambaye ni Timaya ana dola milioni 12.
Oh yeah.
So Diamond Platnumz ana dola milioni 5. Sasa si unaona amezidiwa mbali sana au
Yeah, sawa, hiyo ni kwa mujibu wa Forbes, lakini yeye mwenyewe kapinga.
kakataa?
Kwa hiyo that means ana mkwanja zaidi ya huo, na ni kutokana na nini mtu anaweza kasimama kifua mbele kwa hivyo, na nikakwambia kwamba naweza nikaamini kwa sababu yeah.
So subiri kwanza nikwambie, wewe pia unapingana na Forbes, unaungana na Chibu.
Sipingani, lakini ninachojaribu kusema ni kwamba Diamond anasimama kwenye haki ya kuzungumza. Kwa sababu gani?
Yeye ndo anajijua
Endorsements alizonazo, yeye ndo anajijua, lakini sisi tunaweza tukasimama nyuma kusema kwamba maybe ana deserve kuongea ni kwa sababu ya endorsements ambazo amekuwa nazo back to back. Huenda katika wasanii ambao Bongo wanapiga endorsements kila kukicha, yani deals kila kukicha, na sio deals na makampuni makubwa ambayo yanaaminika, Diamond anashika pale namba.
madili mengi, kwa sababu kuna madili inaweza kuwa dili la kawaida.
Ya, tunafahamu watu wanapewa makampuni madogo madogo. So Diamond huenda akawa ni moja kati ya
Na nasikia kuna watu eti anaweza kaenda kuliomba kampuni, nataka tu niwe brand ambassador wenu niweze kuamsha yani, afu kumbe hamna mtonyo.
ya. Ya. Hamna mtonyo wala nini. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa anachokizungumza Diamond, sitaki kuchimbua sana, lakini naamini kuna majibu pia yatarudi.
Umeona? Na soon huenda akaweka wazi mambo kama ambavyo wasanii wa mbele wanafanya. So anything can happen. Ngoja tusubiri, labda Diamond anaweza akawafunulia sasa waone, kwa sababu
Waswahili wanasema mwenye pesa hajigambi.
ndo comments nyingi za mashabiki pia. Nafikiri tumeziona comments za mashabiki wanasema kwamba
Ya, kwamba huwezi kung'ang'ana Forbes wakutaje, tunataka utajiri wako ujitaje. Hii ndo kitu ambayo nilifuatilia watu wengi sana kwenye mitandao walikuwa wanasema, na hata wakazi pia, kama nilifuatilia moja kati ya interview ambayo alifanya, alisema mashabiki, why mnataka kupingana na vitu?
yeah.
Tunataka tuone, je, ni kweli hichi ambacho mnakiamini nyie ndicho ambacho Forbes wamefanya utafiti? Kwa sababu mimi siamini kwamba Forbes wanakurupuka, wanaingia in deeply kufuatilia jambo halafu ndo wanalileta. Wanataka kuniambia ni kweli walimkosea heshima
Siwezi kusema hivyo moja kwa moja kwa sababu pia wamewahi kutoa list nyingi sana Forbes ambazo tumezifuata na mpaka leo tunaziishi, tunaziamini kwa sababu hawatoi tu kwa wanamuziki kama ulivyofafanua mwanzoni, wanatoa katika categories mbalimbali.
na tumeziamini. Yes.
Tumewahi kuona kina Mo Dewji mpaka leo kina Mo.
Sisi tulikuwa tuna deal na hii ya wanamuziki.
Ndo nakwambia what if kama Mo naye walikosea? Lakini kwa nini mpaka leo tunawaamini katika Mo ni bilionea, tunaamini kwamba Mo ni moja kati ya matajiri kabisa barani Afrika.
Yes.
Kwa nini tunaamini? Kwa sababu Forbes ni chanzo cha kuaminika. So kwa Diamond najua kuna majibu ambayo yatarudi na huenda tukayajua mengi zaidi ya haya. Inaweza ikawa 28 kumbe tukashushiwa tena kashuka hadi 40.
Akaenda hadi 32 kule.
So anything can happen. That's why nakwambia mengi pia.
Lakini niliona pia komenti nyingine watu wanahoji kwamba yani Akothee Madam Boss ni mtu wa kukaa juu ya Diamond Platnumz. Na hata niliona pia Akothee alikuwa akiwajibu mashabiki anasema why mnashindwa kuamini. Nataka nikueleze kidogo kuhusiana na Akothee. Mmoja kati ya wanawake matajiri pale nchini Kenya, Akothee ni tajiri mkubwa sana kwa sababu ni anamiliki makampuni mbalimbali na kampuni la usafirishaji.
Yeah.
Alafu pia unajua Akothee ni mmoja kati ya wanawake wafugaji wazuri sana. Akothee ana pesa. Kwa nini watu pia hawataki kukubali kwamba Akothee anaweza kumzidi Diamond Platnumz kimasilahi? Nikukumbushe tu kwamba ngoma ya kwanza ya Diamond Platnumz na Akothee kwenda kushirikiana, Akothee alikuwa ni star kumzidi Diamond Platnumz, kama unakumbuka. Unalikumbuka hilo? Kwa hiyo hii jambo la kwanza kusema kwamba haiwezekani hadi Akothee akamzidi utajiri, jamani, mnapingana na Forbes au na wewe bado unaendelea kuona kwamba yani hata Akothee hawezi kumzidi Diamond Platnumz?
Kuna vitu viwili hapo nimenotice. Cha kwanza, Wakenya alivyotajwa Akothee kwenye ile list, waka doubt kwamba ile list ya deserve kuwa pale. Akaanza kuwajibu mashabiki kwamba mnashangaa nini. Lakini kwa Diamond, subiri sasa nikuone.
Unataka kuniambia kwamba hata Wakenya pia walikataa? Kide no, wale ni Watanzania.
Wait, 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 wait. Yaani ilivyotajwa ile list, watu walishangaa Akothee kudeserve kuwa katika list ile pale juu ya Diamond.
Na so huwa wanamchukulia poa.
Wanamchukulia poa, lakini Diamond alivyotajwa chini watu wakashangaa kwamba hapana, wamekosea, alideserve kuwa juu pale kwa wale wa Nigeria. Basi weka kitu akilini hapo utaelewa.
Subiri nikwambie, yani ni kwamba yani alitakiwa kuwa juu ya wa Nigeria, lakini pia hakutakiwa kuwa chini ya Akothee.
Pale juu pale.
Hivyo unamchukuliaje Akothee? Mbona mnamchukulia poa sana?
No, yani unajua mimi ninachosema ni kwamba kwa kitu ambacho
Ni kwa sababu ya zile akili zake za kujichetua au?
hapana, hiyo haihusiani, hiyo ni lifestyle ndio imemfanya kuwa Akothee. Sawa, itabaki pale pale. Lakini mimi ninachokisema ni kwamba nadhani competition anayoitengeneza Diamond na wasanii wakubwa Afrika, nadhani mimi kama Forbes hawatakuwa na tatizo lolote. Mimi nadhani turudi katika mifumo yetu kama ambavyo baadhi husema. Turekebishe mifumo yetu ya uuzaji wa nyimbo na platforms mbalimbali ambazo zitawaingizia pesa wasanii wetu, kwa sababu competition inakuwa kubwa.
Hapana. Ngoja nikwambie.
Lakini kwa sababu Diamond ndo mwenye account na analalamika, basi amini kwamba kuna namna ambayo Forbes wamechengana na hilo swala, maana amewahi kukiri pia katika interview kwamba anaingiza mkwanja mrefu.
Kwani Forbes unaweza kuwahonga ukawaambia mnitaje sehemu fulani?
No, hapana.
Okay.
Yeah.
Lakini pia ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho sisi wa Tanzania tunaamini alistahili kuwa hata namba 3 au namba 4 barani Afrika, ni kwa sababu tunaitazama Wasafi Media, tunaitazama WCB Music Record Label, tunaitazama endorsement ambazo amezipata, ni biashara zile, siwezi kutaja makampuni yote kwa sababu tutakuwa tunafanya biashara hatujalipwa jamani.
Yeah.
Lakini pia tunatazama vitu ambavyo anamiliki. Katika hivi vitu vyote ambavyo Diamond Platnumz anamiliki, ni jambo moja tu ndo huwa tunasikiaga kwa ninavyosikia kwamba anaumiliki 100% ambayo ni WCB Music Record Label. Lakini tukienda kwenye Wasafi Media tunaambiwa kwamba kuna moja kati ya wamiliki wa media hapa Tanzania ambaye ana hisa zake pale, na zile hisa zinaonyesha ni asilimia kubwa anamiliki Mr. Joseph Kusaga, kutokana na kile ambacho huwa kilivyo kwamba mke wa Joseph Kusaga ambaye anaitwa Ina ndiye mmiliki mkubwa wa Wasafi Media. Lakini pia tukienda katika Cheap Perfume kuna mtu ambaye tuliwahi kuambiwa. Tukienda pia katika Diamond Karanga tunaambiwa pia kulikuwa kuna umiliki wa mtu mwingine ambapo mpaka leo hatujui ilipoishia ile Diamond Karanga, si ndio? Kwa nini bado mnaendelea kupingana Forbes? Ni vitu ambavyo havionekani. Tuliambiwa kwamba kuna vitu vingi vingi sana. Diamond Platnumz ana nyumba 126 in Baba Levo Voice alisema chawa wake, lakini hatujawahi kuziona. Maybe Watanzania wanaamini utajiri wa Diamond Platnumz katika maneno. Umenielewa eh? Lakini Forbes wameingia ndani kuujua katika vitendo.
No, sasa wait, sasa nikwambie.
Subiri, katika vitendo.
Subiri Fatma. Unasikiza? Hawa walikuwa ni Watanzania wakati list ya Forbes inatoka. Sasa hivi ni Diamond mwenyewe mmiliki wa pesa anakuja na kuwasahihisha tena akisema stupid list.
Vilisti vyenu vya kipumbavu, vya kipuuzi.
Vilisti vya kipumbavu. Umeelewa? Yaani huyo ni Diamond. Walikuwa ni Watanzania kina Baba Levo wanaokuja wanasema hivyo kina nani. Sasa hivi ni msanii mwenyewe ndo kajitokeza. Ukumbuke akaunti ya Diamond Platnumz inafuatiliwa na watu wengi sana, ni moja kati ya wasanii wenye followers wengi sana.
Na imani hata Forbes pia wanamfuatilia.
Sasa ndo nakwambia sasa, hebu imagine alienda kulilipua sasa hivi. Unataka kuniambia kwamba amechukua maneno ya Watanzania, wanaangalia mfuko wake, anaangalia akaunti yake inavyosoma. Na pia ukumbuke Diamond Platnumz akisema kwamba anawazidi wasanii wengi sana Afrika, fahamu kwamba amemaanisha.
Na alisema aliwalenga sana kina Oga.
Ehe, Oga amemaanisha, umeelewa? Na huwezi kujua ushatunishiana nao vifua mara ngapi mpaka kusema hivyo.
Hebu subiri nikwambie, unaweza kumcompare Diamond Platnumz na Davido katika hali ya utajiri walionao?
Yeah. No, hatuwezi kufika katika level hiyo, lakini hadeserve kuwa huko.
Kwa nini sasa anang'ang'ana kuingia katika ile top 5? Na tena ni top 5 kwa ninavyomuona Simba. Nataka kukaa top 5. Niangalizie top 5 ina nani, tunamtoa nani, tunamweka Diamond Platnumz. Kwa sababu katika mitandao kiukweli limekuwa ni jambo kubwa sana, na baada ya Simba kuja kusema kwamba haiwezekani, yani Forbes mnakwenda kumweka kwenye namba 28 huko. Stupid list zenu za wasanii Afrika ambao ni matajiri. Kuna nani?
Top 5 anaifunga Davido. Davido anafunga top 5.
Naomba usinitajie wale wanne wa juu. Jamani, top 5 anaifunga Davido. Sasa kama Davido ndo anaifunga top 5,
Davido mwenye dola za Kimarekani milioni 20. Tofauti ya dola milioni
15. Kwa sababu Diamond Platnumz ana dola milioni 5.
15.
Yeah. Kide, can you imagine unamtoa Davido unamweka Diamond Platnumz hapo. Davido anamiliki private jet yake. Diamond Platnumz anamiliki private jet ya maneno in wa Tanzania Voice, kwa sababu hawajaiona.
Simba naye amenunua juzi. No, no. Hiyo ni Watanzania.
Si angeenda nao Zanzibar.
No, hiyo ni Watanzania. So tusubiri itakavyokuwa pia, japokuwa mtandaoni imekuwa kama gumzo sana, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana sana sana. Ni moja kati ya platform ambayo inaaminika, lakini Diamond kuikosoa, watu kama vile wameanza kuhoji hivi itakuwaje na nini. So tusubiri majibu. Najua kuna mengi yatakuja na mengi ambayo tutayafahamu pia. For my side, sina comment.
Kwa upande wake anasema hana comment, na hata mimi pia siwezi kuwa na comment kubwa sana katika hili, lakini mtu pekee ambaye anaweza kutupa comment yake ni wewe, kwa sababu comment yako ni ya muhimu na ya msingi sana katika hili. Diamond Platnumz amekuja kuwakanusha Forbes kwa kuwatukana, Waswahili wanasema hivyo, kuambia kwamba wakati mwingine kabla hawajamweka katika listi zao za kipumbavu, basi kwanza wakagugo kitu ambacho anamiliki, utajiri alionao, kwa sababu inaaminika kwamba ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 5 sawa na bilioni 11 za Kitanzania. Tumeiangalia top 10, tukaiangalia top 5. Nacheka kwa sababu ni aibu, unajua eh? So drop comment yako utuambie una lipi la kuzungumza katika hili. Mimi naitwa Fatma, niko na ndugu yangu wa karibu kabisa.
KIDEE, catch me on Instagram and Facebook at Kide the Best.
Okay, next time tutakuwa wote hapa. Bye bye.